Kwa hivyo ukiwa hapa utambue ya kwamba uko mahali ambapo Yesu yuko na anafanya kazi. Ikiwa ametendea wengine, na wewe pia uwe mmoja wa wale ambao waliotendewa. Ni kwa Yesu peke yake ndiyo mahali tunaweza kujificha na tukawa salama. Kwa Yesu peke yake ndiyo kunapatikana suluhisho. Wakati wote wameshindwa, Kristo ndiye suluhisho ya mwisho katika maisha yako. Kwa hivyo amini tu Mungu. Hivi sasa tunapoenda kuingia katika maombi, naomba ukasimame kwa miguu yako. Simama tu kwa miguu yako pote pale ulipo. Technician, ukiniongezea hiyo sauti nitashukuru sana. Simama tu, iwe uko na mtoto mdogo asiwe kizuizi, iwe unaugua lakini miguu yako inafanya kazi. Tumia viungo vyako kumwabudu Yesu Kristo. Atakapotazama moyo wako atakuponya bila kumuomba chochote. Tunapochukua nafasi ni kwa ajili ya kipindi cha maombi, naomba uongee na Mungu. Unajua tukiwa mbele za Mungu hivyo ama hivi, hakuna mkubwa wala mdogo. Sote ni watoto wa Mungu, yeye ndiyo mkubwa peke yake. Mimi na wewe tunahitaji kumwabudu Kristo kutoka ndani ya mioyo yetu, pasipokuwa na mawaa, pasipokuwa na dosari, na ukaomba kutoka ndani ya moyo wako, angalau Mungu asikie kilio chako na akujibu. Pastor, kuna jambo huwa anafundisha, hata kama umekuja mara moja tu, hiyo mara moja utendewe hata usiporudi, lakini Kristo akutendee. Sababu ni jambo ambayo inabidi kila mmoja amevuka mipaka kwa mipaka kufika hapa. Ni hatua ya imani, ni hatua ya kwamba unatamani chapter yako ifunguliwe upya, ile ya zamani ifungwe, leo hii nyingine ifunguliwe upya, uanze safari na Yesu. Kwa hivyo tunaingia katika maombi. Naomba kila mmoja tu anachukua nafasi yake ni kwa ajili ya kuomba, kumtafuta Mungu. Mikono yote miwili juu popote pale ulipo. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, ni wewe tu mfalme wa amani. Yesu wangu, tumeona makuu yako, tumeona maajabu yako na miujiza yako Bwana Yesu ukiyatenda kwenye madhabahu haya. Jinsi ambavyo Bwana Yesu unatawala Jehova Shama taifa hili ni kwa ajili ya nguvu zako Bwana Yesu na mamlaka yako. Unatawala Bwana Yesu mataifa ya nje, ndiposa maelfu na maelfu ya watu wanatoka mbali wakiingia katika hema hii. Wewe Bwana Yesu haujachelewa kuwatendea, haujachoka Bwana Yesu kuwaponya. Maajabu yako Bwana Yesu unayatenda yanaowasha Bwana Yesu masikio ya wengi. Tumekuona Bwana Yesu ukiwa nasi wiki mzima katika nyumba hii. Tumekuona Bwana Yesu ukiponya watu wako, ukiondoa kila mitego ya giza. Tumekuona Bwana Yesu uking'oa hata mauti ndani ya watu. Tumekuona Bwana Yesu ukitawala hata katika uinjilisti. Tumekuona Bwana Yesu katika hata ni taifa la Kongo, ukiwa Bwana Yesu unaachilia ukombozi wako Baba, ukiwa Bwana Yesu umeachilia neema na kipawa cha wokovu ndani ya wengi, ukiwa Bwana Yesu unawalisha na neno lako, injili yako Baba, ikiwa Bwana Yesu imevuka mipaka Bwana Yesu mataifa kwa mataifa. Wengi Bwana Yesu ukiwa hata unawaponya, unawaondolea hata ulemavu ndani yao. Wengine Bwana Yesu ukiwa umeondoa hata roho ya upofu Bwana Yesu na uziwi ndani yao. Wengine Bwana Yesu ukiregesha amani katika hata ni ndoa zao. Wengine Bwana Yesu ukiwa umewaregesha hata ni nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya familia. Ushindi wako na nguvu zako Bwana Yesu ikiandamana na kila mmoja. Wewe ndiwe mtetezi wetu Bwana Yesu, tunakuabudu. Hatutaacha kuliitia jina lako Bwana Yesu na kukuabudu masaa haya. Hatutaacha kunyenyekea hata miguuni pako Bwana Yesu, ni kwa ajili ya uzuri wako na wema wako. Hatutaacha kukuabudu Bwana Yesu, ni kwa ajili ya neema na kipawa cha wokovu, hata zawadi ya uhai Bwana Yesu ukiwa umeachilia ndani yetu. Wengine Bwana Yesu tukiwa mfalme wa amani tumewaona, lakini tena kwa kipindi kifupi tena hatuwaoni tena.
Maajabu yako Bwana Yesu unayatenda katika maisha yetu. Kama sio wewe Bwana Yesu hatungeishi. Kama sio wewe Bwana Yesu hatungelala tukaamuka. Kama sio wewe Bwana Yesu hatungepata zawadi ya uhai. Kama sio wewe Bwana Yesu hatungeweza hata kuokoka. Wengine Bwana Yesu tungekuwa katika dhambi. Wengine tungekuwa Bwana Yesu hata ulimwenguni. Wengine Bwana Yesu ingekuwa Baba maisha yetu Bwana Yesu yamezamishwa hata na yule hata ni muovu shetani. Wengine Bwana Yesu hata vita vya kiroho vingekuwa Bwana Yesu hata vimetuzidi. Tungekuwa Bwana Yesu tungeangamizwa kitambo. Tungekuwa Bwana Yesu hatupatikani tena. Lakini wewe unayeishi, unayetawala, umekuwa nasi Bwana Yesu tangia mwanzo. Tumekuona Bwana Yesu, wengine tunahesabu miaka na miaka hatujawahi kwenda hata kwa madaktari. Wengine tunahesabu miaka na miaka Baba, hatujawahi Bwana Yesu hata kulazwa. Wengine tunahesabu miaka na miaka, umewaponya Bwana Yesu, umetuponya magonjwa hata yaliangamiza Bwana Yesu hata wenzetu. Wengine tunahesabu miaka na miaka, hakuna matanga wala majeneza kwetu. Umetuficha Bwana Yesu, umetutetea. Umekuwa Bwana Yesu wa karibu katika maisha yetu. Ni kwako Bwana Yesu tunanyenyekea asubuhi ya leo kwa uzuri wako na wema wako Baba. Ikiwa Bwana Yesu hata injili yako inasonga mbele, ikiwa Bwana Yesu umetuokota Baba kutoka Bwana Yesu hata ni mavumbini, hakuna hata yote Bwana Yesu angeweza kusimama, hakuna yote Bwana Yesu angejipiga kifua Baba, hakuna yote angesema ya kwamba ni kwa nguvu zake. Tunahesabu Bwana Yesu hata ni neema yako, tunahesabu Bwana Yesu ni uzuri wa mbingu Baba. Tayari Bwana Yesu ukiwa hata umetupendelea, tayari Bwana Yesu ukiwa unatupigania Yesu, ukiwa hata umetuondolea kila mishale michafu, ukiwa umetuondolea kila mitego ya mauti, ukiwa Bwana Yesu umeng'oa umasikini kwetu, ikiwa wengine tulikuwa hatuna nyota, leo hii Bwana Yesu umeachilia ni nyota ndani yetu, hata nyota ya utawala Baba. Wengine Bwana Yesu hatukuwa na masomo, lakini umetupa kibali na hekima yako. Neema yako Bwana Yesu inatutangulia, ni kule tunakoenda mfalme wa amani. Neema yako Bwana Yesu inatufunika, ni kwako Bwana Yesu tunanyenyekea. Asubuhi njema Bwana Yesu ukatawale, asubuhi njema Bwana Yesu ukainuliwe, asubuhi njema Bwana Yesu ukaweze kuleta ukombozi ni kwa watu wako mfalme wa amani. Asubuhi njema Bwana Yesu umetukusanya, wengine tukiwa tumerauka masaa ya alfajiri, wengine tangia wiki iliyopita Baba, wengine tuko hapa Bwana Yesu hata na mwezi. Unasemaje ni kwa ajili ya maisha yetu? Unasemaje Bwana Yesu ni kwa ajili ya ibada hii? Unasemaje ni kwa ajili ya kipindi hichi Baba? Unasemaje Bwana Yesu ni kwa ajili ya mteule wako? Unasemaje ni kwa ajili ya watendakazi, washirika na kila mmoja Bwana Yesu, wageni na hata wenyeji, mfalme wa amani? Unasemaje ni kwa ajili ya taifa la Kenya? Unasemaje Baba ni kwa ajili ya kanisa hili? Uzuri wa mbinguni wewe Bwana Yesu tunakuabudu, ni kwako tunanyenyekea Bwana Yesu. Tunatamani tuone hata mkono wako, tunatamani Bwana Yesu ukatufiche, tunatamani ukatuheshimishe Baba, tunatamani ukaweze kuachilia kibali, ukaachilia nyota nzuri ndani yetu. Tunatamani Baba ukatufungue, ukaweze kutupanguza machozi, ukatuondolee Bwana Yesu aibu zote. Tunatamani ukatuepushe Baba hata mbali Bwana Yesu hata na dhambi, ukatuondolee kila mabaya yote. Tunatamani Bwana Yesu ukatuondolee aibu zote katika familia zetu, aibu zote Bwana Yesu katika maisha, aibu zote tangia tuzaliwe, ukaweza kuondoa katika maisha yetu, aibu zote ndani ya wazazi wetu. Ni kwako tunanyenyekea Baba, usiyeshindwa ni wewe Bwana Yesu, usiyenyamaza ni wewe Baba, usiyetulia ni wewe Bwana Yesu. Matendo yako ni ajabu Baba, matendo yako Bwana Yesu yanatisha. Ni kwako Bwana Yesu tunanyenyekea, usiwe kimya Baba, usiwe mbali, unatujua vyema, unatufahamu. Mwenye macho makali ni wewe tu Baba, ukaweza kuachilia Bwana Yesu hata nidhamu yako iliyo ya thamani, usafi wako na utakatifu wako, ukiachilia kwenye madhabahu haya, ukiachilia katika maabudu, ukiachilia katika maneno ya vinywa vyetu, ukiachilia katika mawazo yetu, wakati ambapo tunakuabudu, wakati ambapo tunakuinua, nguvu zako zikadhihirike. Ututakase Bwana Yesu, utuoshe kwa damu yako, ufutilie mbali makosa yetu, hata ni maovu yote ya kila aina tulionena, tuliowaza, tulioshirikisha Baba, ukaweza hata kutuondolea.
Futilia mbali makosa yetu, udhaifu wote wa kila aina, utelezi wote wa kila aina, mahali pale tumekosea Baba, wengine hatuja kuabudu kwa roho na kweli, wengine tumezama katika dhambi. Tunakuhitaji Bwana Yesu, ukaanze nasi Baba, ikiwa ni siku njema umeachilia ndani ya watu, ikiwa umeachilia Baba ni nyota ya asubuhi Yesu, hata ndani ya wengi Baba, wakiwa Bwana Yesu hakika wanashine kila kona, hata kila pembe zote Baba, wengi hapo watokapo Yesu, walalapo waamukapo Baba, ukiwa Bwana Yesu umeachilia hata ni nyota nzuri ndani yao, usafi na utakatifu wako katika madhabahu haya, katika ibada ya leo, katika maabudu yetu, ndani ya watu wako Baba, ndani ya wamama kwa wazee, kwa vijana tena mabinti, wakati unatukuza Yesu, ukitakasa mteule wako, ukinitakasa Baba, ukitakasa madhabahu haya, ukitakasa kila mmoja, ukitakasa kanisa ya leo, ukitakasa maombi yetu, ni kwako tunanyenyekea. Tunakulilia Bwana Yesu, ni wewe tu mfalme usiyeshindwa, ukaweze kunena na watu wako. Tunanyenyekea kwako Baba, hata wengi Bwana Yesu tulioyatenda mfalme wa amani, hakika tuweze tukaelezea, yamekuwa ni machukizo Baba, yametutenganisha na wewe. Wengine tulienda kwa waganga, wengine tumevaa maherezi, wengine njia zetu Baba hazijapendeza mbele zako. Tunanyenyekea kwako Bwana Yesu, usihesabu hata makosa yetu tukiwa tumesimama Baba chini ya msalaba wako Yesu, usihesabu hata dhambi zetu, tuoshe kwa damu yako Baba. Takasa, takasa kila mmoja, takasa ibada ina madhabahu, takasa watu wako Baba, takasa kanisa lako, takasa watumishi wako, ondoa kila mawana, kila dhiaka, ondoa kila maovu yote ya kila aina, ondoa kila misukosuko yote, ondoa kila udhaifu Baba, ondoa Bwana Yesu yote yasiyofaa, achilia hata ni damu yako wakati ambapo tunakuabudu, maombi yetu yakubalike mbele zako, maombi yetu yasiyakafanyika hata kelele mbele zako, yafanyike hata ni manukato, utufanye wenye haki Baba, hata mbele ya uso wako, mbele ya kiti chako cha enzi, utufanye wenye haki Baba. Tunaponyenyekea miguuni pako, ukatuongoze Baba, hata na mamlaka yako Yesu, wakati ambapo unatukuzwa, wakati ambapo umeinuliwa, ukatupokee Yesu, ukanene nasi masaa na kunena tena watu wako, na kunena na kanisa lako, na kunena na mteule wako, ishara na maajabu yakitendeka Bwana Yesu katika madhabahu haya, ishara na maajabu ndani ya watu wako Baba, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, wanaogoa Bwana Yesu, wanaolia usiku na mchana, uonekane hata ndani yao, uwapokee Bwana Yesu, tuone uzuri wako Baba na wema wako chini ya jua. Moto wa maabudu Yesu ukiachilia madhabahuni, moto wa maabudu Yesu katika ibada ya leo, moto wa maabudu katika madhabahu haya, katika anga ya Baba, ikikamatwa Yesu hata na nguvu zako, ikikamatwa Yesu hata na maabudu Baba, na hata kila moja Yesu akiwa ananyenyekea chini ya msalaba wako, chini ya miguu yako, ukinena naye Yesu, tutetee, tupiganie, ukae nasi Baba, tuandae Bwana Yesu, ni kwa ajili ya ibada hii, ni mwanzo tu Baba, tuandae Bwana Yesu, tuanze tena wewe, ni mwanzo tu Baba, usitufiche Baba, hata uso wako Yesu, usikose kutenda, usikose kutuponya, usikose kutufungua, usikose kutupigania. Tutetee Bwana Yesu dhidi ya vita vikali, dhidi ya maadui Baba, dhidi ya wote Bwana Yesu wanaotafuta Baba hata uhai wetu, ukiwa unatutetea, ukiwa unatupigania, ukiwa unasema nasi, ukiwa unatuongoza, mamlaka yako na nguvu katika madhabahu haya, katika anga ya Baba, hata kwa YouTube Yesu, kwa Facebook Baba, wakiwa mataifa ya nje, idhihirike ya kwamba ni wewe unayeweza, ni wewe unayetawala, ni wewe unayeinua, ni wewe Yesu.
Shuka kwa ibada hii, shuka katika maabudu, shuka kwa maombi yetu, shuka tukuone Baba, shuka ukatende yale ni mapenzi yako, shuka Bwana Yesu, usiwe kimya Baba, mimina sere zako katika madhabahu haya, mimina sere zako katika anga hii, mimina sere zako ndani ya watu wako, mimina sere zako usiyeshindwa Baba, mimina sere zako, Roho wako Baba atawale kila moja, atawale ibada hii, atawale madhabahu haya, atawale anga hii, atawale wote Yesu, hata walio wagonjwa, atawale Baba katika maabudu, tukuona kuona tenda kwa nguvu zako Baba, ukimimina Yesu utata wa mbingu katika madhabahu haya, ushirika na Roho wako ndani ya watu wako Baba, ndani ya wateule wako Yesu, wakuone masaa kama haya, ukiweza unatokeza, achilia nguvu zako, achilia mafuta yako, mamlaka na uweza ndani ya kila moja Baba, mamlaka na uweza, washinde vita Baba, washinde majaribu, washinde magonjwa, washinde talaka, washinde laana, washinde umasikini, mamlaka na uweza ya kukanyaga vichwa vaingata na nyoka, mamlaka Baba ya kushinda mauti, kupigana vita hata kiroho Baba, na zaidi ya yote utatufanya Yesu zaidi ya washindi, utatufanya Baba na vyombo vyako Yesu, hautatuona Yesu, hautaruhusu Baba maadui watuangamize, maadui watumalize, utaachilia Baba na silaha za vita ndani ya watu wako, wakati unainuliwa, wakati unatukuzwa, wakati unatenda, wakati unainua, wakati unaponya, wakati unajaza mafuta yako Baba, wakati Bwana Yesu unawapa majina mazuri Bwana Yesu, wakati unawatetea toka Bwana Yesu, ukatawale ibada ya Baba, ukatawale madhabahu haya, ukatawale mateule wako na kule waliko, ukatawale watu wako Baba. Kanisa likikuabudu utatenda Yesu, kanisa likikuabudu hautachelewa, kanisa likikuabudu utaponya Yesu, utafufua wafu. Kanisa likikuabudu matatizo yetu yanatuondokea. Kanisa likiabudu hata waliofungwa wote wanafunguliwa, walio gerezani wanaachiliwa huru, wanaachiliwa huru wote Bwana Yesu. Waliokataliwa wanapata kibali, waliofukuzwa kwao heshima inarudi, kibali kinarudi, wanaheshimika tena, wagonjwa wanapona. Nani kama wewe? Tasa zaa kanisa likikuabudu unashuka Baba, unafanya Bwana Yesu operesheni kwa watu wanapona Baba, chuma inatoweka, damu inakauka, mauti yanatoweka, kansa inayeyuka, watu wanakuabudu. Mimi na sare zako, taifa ni lako, kanisa ni lako, tu mwili mmoja. Yesu wangu tawala, ukionekana Baba, Yesu wangu unatawala, ni kwako tunanyenyekea. Mimi na sare zako kwa neema Yesu, kwa madhabahu haya, kwa neema Yesu, achilia Baba ufunuo mpya kwa ibada hii, kwa ibada hii, kwa neema yako achilia Baba ufunuo Yesu kwa mteule wako, maajabu yako kwa madhabahu haya, watu wakombolewe, watu wafunguliwe. Kila mmoja inua sauti yako mbele za Bwana. Omba tu popote pale ulipo. Iko neema Yesu akiachilia katika maisha yako, heshima inarudi, unapata kibali mbele za Bwana na mbele ya wanadamu. Heshima inaregeshwa, kibali kinaregeshwa, nyota inaachiliwa, uponyaji unashushwa ndani ya mwili wako na ndani ya roho yako. Omba tu popote pale ulipo. Aliyeketi, simama kwa miguu yako, inua sauti yako, mulilie Yesu. Iko masaa inafika Mwanadamu anakosa miguu ya kusimama. Wakati ambapo viungo vyako vinafanya kazi, tumia kwa ajili ya kumwabudu Yesu. Tumia kwa ajili ya kumwabudu Yesu. Sisi sio bora kuliko wale wanatembea na wheelchair, wanatembea na vijiti. Ni kwa neema yake Baba ametulinda, ni kwa neema yake. Wakati mwingine akatuepusha na ajali, akatuepusha na mabaya, akatuepusha na maovu. Tunaweza kumuinua na kumwabudu masaa kama haya. Atawale ibada, yatawale madhabahu. Yesu, nani aliye kama wewe? Usiyeshindwa Baba, unatawala. Usikawie Baba, usichelewe. Nena na watu wako Baba, wakisha moto wa maabudu katika madhabahu haya, wakisha moto wa maombi katika madhabahu haya. Ni kwako tunanyenyekea, ni kwako tunakimbilia. Wafunulie siri zako katika maombi Baba. Ukasema ya kwamba tuombe jambo lolote kwa jina lako nawe utatenda. Tubishe mlango, hakika utafunguliwa. Nani aliye kama wewe? Uwezo wako ni wa ajabu. Mimina siri zako, mimina siri zako kwa wakubwa, kwa wadogo. Mimina siri zako kwa wasomi na wasiosoma. Mimina siri zako kwa matajiri na masikini. Mimina siri zako kwa wote wakombolewe, kwa wote wafunguliwe. Wengine wanakuabudu kutoka ndani ya mioyo yao. Usikawie Baba, usikawie Baba. Wengine wamechoka, wengine wanakuhitaji, wamechoka Baba. Safari imekuwa ngumu, safari imekuwa ndefu, wanakuhitaji Yesu, wanakuhitaji Baba, ukaweza kuwatetea, ukaweza kuwapigania. Safari Bwana Yesu imekuwa ndefu Baba, ni kwa neema yako Yesu, ukatawale Yesu, ukainuliwe Masaya. Mimina siri zako kwa nguvu zako Baba, kwa mamlaka yako Yesu, uliachilia kwa madhabahu haya, mimina ndani ya watu wako. Kizazi cha leo Baba, pasipo wewe kitaenda wapi? Kizazi cha leo Baba, pasipo wewe Bwana Yesu, tutakimbilia wapi? Tutaangukia wapi Baba? Usiku na mchana ni kilio Bwana Yesu, usiku na mchana ni machozi Baba, usiku na mchana ni maumivu Yesu. Hakuna mahali popote palipo na nafuu Baba, tusaidie na ukatutetee. Anza nasi Bwana Yesu, anza nasi Baba katika madhabahu haya, anza nasi Baba katika maabudu, anza nasi Baba, nasi tukuone Yesu, ukitawala ukitenda, utawatembelea katika ibada hii, katika maabudu, katika mafundisho. Anza nasi Baba, anza nasi Baba, ile Bwana Yesu, mavazi ya kale yavuliwe Baba ndani mwetu Yesu, utuvalishe mavazi yanayomeremeta zaidi ya jua na mwezi, utuvalishe mavazi yaliyo ya thamani, ukiona tutetea na kumimina Baba uwezo tani mkuu na nguvu zako Yesu kwa madhabahu haya, ukayavue Baba mavazi ya kale yanene mwetu Baba, mavazi ya magonjwa, mavazi ya usherati, mavazi ya ulevi, mavazi ya tamaa hata za ulimwengu, mavazi Bwana Yesu hata ya umasikini, ufukara Baba, madeni Bwana Yesu yasiyoisha Baba, ukayavue Yesu, tuvalishe Baba mavazi ya thamani yanayomeremeta, mavazi mapya Baba, ukatuvalishe. Wewe ndio pekee, maajabu yako Yesu ukiwata unayatenda. Tunakuhitaji Baba, sikia kilio cha watu wako, sikia kilio cha wateule, sikia kilio cha kila mmoja, usiyeshindwa ni wewe. Tuhifadhi Baba, tuonyeshe uzuri wako na jina lako Yesu lipate kuinuliwa, lipate kutukuzwa. Tuvalishe mavazi yaliyo ya thamani. Wengine tumehangaika na mambo ya ndoa Baba, tunalea watoto hata peke yetu Yesu, wengine tumebaki hata bila mke Baba, ni kwako tunakimbilia. Tuvalishe mavazi yaliyo mapya Baba, tumechoka Yesu na mavazi ya kale na mavazi yaliyochakaa. Tuvalishe Yesu mavazi yaliyo mapya yanayopendeza kwa wazazi wetu, yanayopendeza kwa watoto wetu, yanayopendeza kwa jamii Baba, kwa familia Yesu, yanayopendeza mbele zako Baba. Ukatawale, ukainuliwe, Wakujue, wote wakuone, wote wakombolewe, wote wainuliwe, wote Bwana Yesu wainuliwe Baba, kiwango kingine, moto wa maabudu ukijaa ndani yao, wakipenya zaidi, wakipenya zaidi katika maombi, wakipenya zaidi. Nani kama wewe? Anointing yako Yesu ikitua ndani yao, wakipenya zaidi katika maisha yao, wakipenya zaidi wote Bwana Yesu, wakuone Baba, wakuone Roho masaa ya Yesu, ukiwa unatenda, ukiwa umeinuliwa, kila mmoja omba. Usijali ni nani aliye karibu na wewe. Tumekuja tofauti tofauti, tumepanda magari tofauti, tumekuja na imani tofauti. Chochea imani yako kiwango kingine katika maombi masaa haya, Baba akaweze kusikia kilio cha moyo wako, hakuonyeshe uzuri wake, hakuonyeshe maajabu yake, amimine siri zake katika moyo wako, hakufungue na uzao wako, watoto wako wakombolewe, watoto wako wafunguliwe, familia yako ifunguliwe. Iwe ni magonjwa yaliyokupiga yang'olewe ndani yako, iwe ni mauti inakutafuta ing'olewe ndani yako, iwe ni roho gani inayokutafuta ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu katika maombi. Iwe ni roho ya utasa, iwe ni ndoto mbaya, zing'olewe kwako katika maombi. Ifanyike silaha ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, ifanyike silaha ya kuangamiza adui, kuangamiza magonjwa, mauti na vifo vya mapema, mitego yote na kila falme, maroho yanayokutafuta. Wengine usiku hawalali, wengine wanafukuzwa na mapepo, wengine wananyongwa usiku, wengine wanatafutwa na wachawi, wengine ndoto za uzinzi, wengine roho ya talaka, wengine walifanya harusi usiku, hawawezi kuwa katika ndoa. Chochote kilichokupiga kiame ndani yako, king'olewe katika maombi, king'olewe masaa haya. Kila mmoja omba.
Ni watu wako Bwana Yesu wanakulilia, ni watu wako Baba wanakuabudu. Ukiweza kutukuzwa Baba, ni kwa ajili ya matendo yako ya ajabu. Ukiweza kutukuzwa Baba, neema yako Bwana Yesu ikiweza hata kututangulia, uwe pamoja nasi na ukatutetee, usitufiche uso wako kwa nguvu na mamlaka yako Yesu. Yale yote Bwana Yesu uliyopanga, uliyoahidi Bwana Yesu katika tani madhabahu haya, usikawia kutenda Baba. Katika nyumba hii Bwana Yesu umeyatenda makuu Baba, umefungua watu wako, ewe ni kutoka mataifa ya nje, wengi walipokanyaga Baba katika tani madhabahu haya, ulibadilisha maisha yao, uligeuza historia ya maisha yao, ukiwafanya kuwa wako Baba, tayari ukombozi wako Yesu ukiachilia ndani ya watu wako. Hivi ni dhahiri ya kwamba Baba makuu yako Bwana Yesu hautachelewa kuyatenda katika madhabahu haya. Mema yako Bwana Yesu ndani ya watu wako Baba hautachelewa kuyatenda. Ni wote wakikombolewa, nguvu zako ni za ajabu. Tutangulie Bwana Yesu, tufeche tufeche Baba, tuonyeshe hata mema yako, uzuri wako Yesu, ikiwa ni kila taifa ukatawale Baba, ikiwa tani Afrika ukatawale Yesu, East Africa ukatawale. Ndiposa leo hii Baba tunakuhitaji Bwana Yesu, ukaanze nasi Baba, ukaweza kuachilia usafi wako Baba, utakatifu wako Yesu ndani ya kila mmoja, ndani ya watu wako Baba, wakiwa wako mbali, achilia Bwana Yesu usafi wako ndani ya kila mmoja, ukatutakase kwa damu yako. Tunanyenyekea kwako Baba, tunatubu Bwana Yesu dhambi zetu na makosa Baba tuliyoyatenda Bwana Yesu, hata tukiwa mbele zako, tuoshe kwa damu yako Baba, tutakase Bwana Yesu, futilia mbali kila uchafu, unajisi wote wa kila aina, chochote kile Bwana Yesu kinachotutenganisha na wewe, ukatuondolee Baba katika tena ibada hii, ukatuondolee Yesu. Hatuna hata mwingine aliye kama wewe Baba. Kwa neema yako Yesu unaachilia tena ukombozi katika maisha yetu, tuoshe kwa damu yako, twanyenyekea kwako Baba, ni kwa neema yako Yesu umetuchagua Baba katikati ya wengi, umetuchagua Baba ukitufanya kuwa wako, umetuchagua Baba katikati ya familia, umetuchagua Baba tukiwa Bwana Yesu hatufai, umetuchagua Baba tukiwa tani wenye dhambi, umetuchagua Baba ukaweka alama ya damu yako Yesu katika vipaji vyetu, tukiwa tani wenye dhambi, wachilia damu yako ukatakase kila moja, ukatakase ibada hii na madhabahu haya Baba, ukatakase wa mama, wazee kwa vijana Yesu, hata watoto wadogo Baba, mabinti zetu Bwana Yesu ukawatakase Baba, wengine kutoka mbali ukiwa unainuliwa, takasa kila moja, watumishi wako watakase, watakase, futilia mbali Baba unajisi wote wa kila aina, watakase, watakase, ondoa kila vita, kila pigo Baba, mahangaiko yote ya kila aina, ondoa ndani ya watu wako, futilia mbali Baba maovu yote ya kila aina, futilia mbali Baba mitego yote na nira, futilia mbali Baba Bwana Yesu kila vita, kila pigo Bwana Yesu, ondoa kila unajisi wote, takasa, takasa Baba kanisa ya leo Yesu, wakati tunaungana miguuni pako tukikuabudu, usiwe kimya Baba, tega sikio lako Yesu, kuanzia siku ya kwanza katika ibada ya nyota, ukaweze kuonyesha utukufu wako Baba na nguvu zako Bwana Yesu. Wengine tumekuja tukiwa hatufai Baba, tukiwa ni wenye dhambi, lakini hautatuacha, hautatusahau Yesu, utazidisha neema na utakatifu wako katika madhabahu haya. Hofu yako Bwana Yesu ikipenya kwa kila moja, ukiwa basi umetupa ni moyo Bwana Yesu wako kuabudu, moyo wako kuheshimu, moyo Bwana Yesu hakika kwa kuabudu kwa roho na kweli, ukiwa tani ngao yetu, tutakase, tutakase, ondoa kila maovu yote, ondoa yote yasiyofaa, ondoa hata udhaifu, ondolee kila pigo, udhaifu wote wa kila aina, kasoro zote Baba, ukiwa unatuondolea, Kasoro zote Baba, wakati tunakuabudu, wakati wa maombi yetu Baba, tuondolee kila kasoro, tuondolee maneno yasiyofaa, tuondolee yote ambayo ni machukizo, tuondolee kila pingamizi zote, ukaachilia hata ni damu yako wakati unatusongeza hatua kwa hatua Baba, tuone hata uzuri wako, hata wema wako Bwana Yesu, ukitakasa kila mmoja, ukitusafisha Baba, ibada ukaitakase, ukatakase na madhabahu wote Bwana Yesu, ukawasafishe washirika wote Baba katika neema hii, na wale Bwana Yesu hakika walioko kwa YouTube Baba, kwa Facebook Bwana Yesu, watakase kwa damu yako, wakiwa mataifa ya nje, wakiwa kwa redio Baba, watakase kwa damu yako, ukawaondolee kila maovu, ukaondolee Bwana Yesu hata chochote kile Baba kinatutenganisha na wewe, chochote Bwana Yesu hakika kinatutoa kwako Baba, utelezi wa kila aina, pingamizi zote za kila aina, aina yote ya dhambi Baba, futilia mbali Yesu. Tunahitaji utakatifu kutoka kwako Baba, usafi Bwana Yesu katika mioyo yetu, hata tunapokuabudu maombi yetu yapate kibali, tunapoamini Baba, imani yetu Bwana Yesu ikubalike mbele zako, tunapokuita Baba nawe ukaweza kuitika, tukibisha mlango ukatufungulie Baba, kibali kibali na neema, utakatifu wako Yesu, wakati ambapo unaachilia katika madhabahu haya, iwe ni siri Baba ulioficha Bwana Yesu, ni kwa ajili ya kizazi cha leo kutufunulia Baba, ni siri hata za mbingu, ni siri zilizofichika, ukitufunulia ukiwa pamoja nasi, ukitufunulia ukiwa unatuongoza, ukiwa unatutetea, ukiwa Bwana Yesu unatupigania Baba, ukiwa Bwana Yesu unatuondolea kila dhihaka, maovu yote na mabaya yote, kanisa likikuabudu unasemaje Baba? Ni kwa ajili ya ibada hii na watu wako Baba, ni kule waliko Yesu, unasemaje Baba? Ni kwa ajili ya maisha yao, waonyeshe Bwana Yesu upendo wako wa ajabu, uzuri wako Baba, waonyeshe ya kwamba Yesu unawapenda Baba, na hakuna hata mmoja utakayemwacha, utakayempita Baba. Peleleza Yesu shida za watu wako, matatizo yao Baba, hakuna hata mmoja utamficha uso wako. Watazame Bwana Yesu na macho yako makali kule waliko Baba, Afrika yote Yesu, East Africa Baba, watazame Bwana Yesu, kilio chao kifike kwako, unapotawala Kenya, unapotawala Tanzania, unapotawala Uganda, unapotawala Rwanda, kwa uwezo wako mkuu, hata na nguvu zako Baba. Unapotawala Bwana Yesu hata Ghana Baba, unapotawala Kongo, nani aliye kama wewe? Ukitawala Ethiopia kwa uweza wako Baba, ukitawala Sudan kwa nguvu na mamlaka yako, ukiwa Bwana Yesu umemimina kibali chako Baba na nyota Bwana Yesu, ukitufanya Baba ni familia moja, wakati unatuunganisha, ukiwa unatutetea na kufuatilia mbali maovu yote ya kila aina, miungu yote ya kigeni, ukiondoa Bwana Yesu pingamizi zote za kila aina. Tunakuhitaji Baba, tetea mataifa haya, tetea Bwana Yesu, ni watu wako Baba, tuko familia moja, tuunganishe Bwana Yesu mataifa hata ya nje, tuunganishe Baba, ni kule hata waliko, wakati unainuliwa, tuunganishe Bwana Yesu, tufanye kuwa wako, ishara na maajabu ukayatende Baba, wengine wakiwa karibu, wengine wakiwa mbali, ni nguvu zako Baba kutoka kwa madhabahu haya ziandamane na watu wako, ni kule hata waliko, nguvu zako Bwana Yesu kutoka kwa madhabahu haya na roho uliachilia Baba ndani ya mteule wako Yesu, apenye ndani ya kila moja, apenye hata mataifa ya nje, ni kule waliko Baba, uzidi atakuonyesha uzuri wako hata na wema, uzidi kuonyesha Baba uzuri wako Yesu ni kwa mataifa Baba, nasi tukuone Yesu ukiwa unatutetea, nasi tukuone Baba ukiwa unatushindania, nasi tukuone Baba ukiwa hata unatuficha, nasi tukuone Baba ukituondolea mauti, heshima irudi Baba, ukituondolea ni vifo vya mapema, uwahi Bwana Yesu upatikane tena, tukuone Bwana Yesu ukituondolea Baba aibu zote za kila aina, mabaya yote Baba na nuksi zote za kila aina, tayari ukiwa unaondoa Ni wote hata wakombolewe, ni wote wainuliwe na wewe, ukaguse madhabahu haya, ukaguse kinywa Baba, hata cha mtumishi wako, vinywa vya watu wako, ukaweza kuwagusa katika imani yao Baba, ukaweza kuwagusa ukiwainua Yesu upendavyo, na nguvu zako zidhihirike katika tani madhabahu haya, ukiwa Bwana Yesu na watembelea wote wakombolewe Baba, wote wapone kule waliko, wote wainuliwe tena na tena, wote Bwana Yesu, ukivunja vunja kila nira, ukivunja vunja kila madhabahu, ukiondoa hata mitego, wapone Bwana Yesu, ukiwaondolea mitego ya mauti na vifo vya mapema mwezi wa 11 hata Disemba Bwana Yesu, ukiwa unavunja vunja ngome za wachawi na waganga, ngome za madevil worshiper, mitego yote ya ajali, mitego yote ya mauti, mitego ya magonjwa sugu, magonjwa yanayobeba mauti hata ndani ya watu wako Baba, ukaweza hata kuwatuondolea, ukatuponya Yesu wangu, ukiwa unatawala kwa wema wako na nguvu zako, wakati ambapo unainuliwa ukivunja vunja kila nira, madhabahu ya Baba yasiwahi kuwa ya kawaida. Tukuone Bwana Yesu ukitenda, inua maisha ya watu wako, inua madhabahu haya, inua nyota ya nyumba hii, inua Bwana Yesu watu wako, inua kila mmoja Baba, mteule wako Yesu, wakati ambapo unamuinua unamwandaa Bwana Yesu, niwe ni dhahiri ya kwamba neema hii Bwana Yesu itaandamana na watu wako mpaka mataifa ya nje, inaandamana na watu wako ikiwa ni Afrika, na wote wakombolewe Baba. Tukuone Bwana Yesu ukitukuzwa, maana hakika wewe ni mfalme, ukiondoa kila nira zote. Tembelea watu wako, tembelea wote Baba, wasio na kazi ukawape kazi, wote biashara zao zilizokufa zipate uhai tena Baba, nyota zao Bwana Yesu ukaweza kuturudishia nyota zetu Bwana Yesu, nyota ya kazi Baba, nyota ya huduma, nyota hata ya biashara, hata ndani ya watu wako, wakati unatushindania tukuone Bwana Yesu ukitukuzwa, maana hakika wewe ndiwe mfalme usiyeshindwa Baba. Tawala, tawala Yesu, waite wote kule waliko wakombolewe kwa ibada hii, waite, waite Bwana Yesu, kausha kila magonjwa sugu, kausha presha, kisukari, kausha Bwana Yesu arthritis, wote wapone Baba, wapokee nyota kwa ibada hii, uwape neema na uwezo ukaweza kupigana vita na wote wanaopigana Baba, hata na watu wako Yesu, wakati unawashindania ibada isiwe ya kawaida. Tukuone Bwana Yesu ukitawala, ukitawala ibada hii, ukitawala siku ya leo, ukitawala siku ya kesho, wakati ambapo tunakuinua, ukitawala Baba, Friday, Saturday na Sunday, kwa nguvu na mamlaka yako, na wote hata wafunguliwe, waite wote Bwana Yesu, walete, wakija Bwana Yesu Baba, hata kwa miguu na magari, wakija Bwana Yesu na ndege, wakija Bwana Yesu na SGR, wote wakusanye walete, wakitoka mataifa ya nje, wakusanye wote walete, usiyenyamaza, usiyebadilika, waite kule waliko Baba, usiwafiche hata ni uso wako. Tayari Bwana Yesu ukiwatembelea wote wakusanyike Baba, siku ya kwanza Bwana Yesu, siku ya pili Baba ukatawale, ukatawale hata ni Friday, ukatawale Saturday na Sunday, makuu yako Bwana Yesu ukiyatenda, na watu wako wapone Baba, wakiinuka kwenye vitanda vyao, wakiinuka kutoka kwa wheelchair, wakiinuka wakitembea kwa miguu, wakipona magonjwa yote Baba, kansa iyeyuke Bwana Yesu, HIV ndani ya watu, hata waliosukumiwa roho ya uchawi, uchawi ung'olewe katika maisha yao, madhabahu yote yanayowatatiza yang'olewe katika jina la Yesu, madhabahu yote katika ukoo, madhabahu yote ndani ya familia yang'olewe katika jina la Yesu, madhabahu yote ya talaka ing'olewe katika jina la Yesu. Ukanene na mtumishi wako na kupeana suluhisho Baba ndani ya watu wako Yesu, wakati ambapo nawatetea, tukuone Bwana Yesu ukitawala. Tenda, tenda Bwana Yesu katika tane madhabahu haya, katika ibada hii Bwana Yesu tenda, katika maabudu tukuone Baba, usinyamaze kimya Bwana Yesu, mtumie tane kwa neema yako, mtumie kama chombo chako Baba. Wote waliofika kwa ibada hii, wote walioko njiani Baba, Wote wanaojiandaa Bwana Yesu, ukatawale maisha yao na ukawalinda hata njiani. Hakuna mauti, hakuna ajali, hakuna hata umwagikaji wa damu. Mitego yote na kila falme zing'olewe katika jina la Yesu. Miinuko yote na kila pingamizi, utawala wote wa kila aina ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu, na wote wakombolewe Baba. Katika ibada Yesu tukuone hekima yako ndani ya mtumishi wako, ni kuhudumia watu wako, ukaweza hata kuachilia, mtumia kwa neema, mtumia upendavyo Baba, mtumia kwa mamlaka yako, usimuache kamwe Baba. Tenda tenda Yesu tukuone ulichoahidi Baba katika ibada ya nyota. Tenda tenda Bwana Yesu, wakitoka mahali hapa Baba ukawabadilishie majina, wakitoka mahali hapa Baba heshima Bwana Yesu Herode, wakitoka mahali hapa Baba ukawape nyota nzuri, wakitoka mahali hapa Baba ukaweza kuwatawala na kuwageuza Bwana Yesu hata kuwa watu wengine kwa nguvu na mamlaka yako. Tenda tenda Bwana Yesu, ibada isiwe ya kawaida, vuruga kila anga zote, mitego yote ya kila aina, maroho ya kutumwa na kujituma, ukiwa Bwana Yesu unatuondolea miinuko yote na kila falme zing'olewe katika jina la Yesu. Tukuone Bwana Yesu ukitawala, ibada ni yako, madhabahu ni yako. Wote waliofika kwa hema hii ni kazi ya mikono yako Yesu, wakombolewe katika madhabahu haya, wakombolewe katika maabudu, katika neno Baba, kiachilia hata ufunuo neno lako na kumtumia mtumishi wako katika unabii Yesu, katika mafundisho Baba, katika ushauri Bwana Yesu, tufunguliwe hata masikio na macho yetu Bwana Yesu, tuone ukuu wako Baba, tusikie sauti yako Yesu, na hata neno lako likadumu hata ndani ya kila moja wakati unatutetea. Tukuone Bwana Yesu ukitawala na kutuondolea kila vita na kutuondolea kila pigo, kutuondolea hata uchovu, roho ya kurudi nyuma Baba, ukiwa hata unaondoa mitego yote ya kila aina, ukiwa hata unaondoa ukawaida na udhaifu, ukiwa hata unaondoa uwe hata pamoja nasi, tukuona tukiona tenda kwa makuu yako ya ajabu na nguvu zako Baba. Jidhihirishe Bwana Yesu katika ni madhabahu haya, jidhihirishe ndani ya watu wako, ukiyatenda yaliyo ni mapenzi yako. Jidhihirishe Bwana Yesu, tukuone ibadani yako, madhabahuni yako, yajae moto wa damu yako, na wote wakombole wapone. Miujiza yako Baba ikitendeka ndani ya kila mmoja, tukuone Bwana Yesu ukitawala. Ninakuinua hata ninakuabudu Yesu, nasema toni asante. Ibada ini yako, madhabahuni yako, hata kule waliko Baba, wakati ambapo natuunganisha ni ibada yako Bwana Yesu, tukuona hata ukitawala, ukitenda yaliyo ni mapenzi yako Baba. Nasema toni asante, uzidi kututakasa Baba, uzidi kutuosha kwa damu yako, uzidi kutuondolea kila mitego, uzidi kutuondolea kila vifungo, hata laana zote za kila aina kazidi kuondoa ndani ya maisha yetu. Tukuone Bwana Yesu akitenda yaliyo ni mapenzi yako Baba, tukuone Mungu wa Israeli ukitenda tena maajabu. Ninakuinua tena ninakuabudu Yesu, nasema tu ni asante. Tawala, tawala Bwana Yesu, ibada ini yako na madhabahu yako tukiichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo na ulinzi wa Roho Mtakatifu, ukatawale na ukainuliwe. Yesu nasema toni asante. Tumishi wako ukamtumia kwa neema, mzingire na ukingo wa moto na damu ya Yesu, ukimwepusha na hatari zote, falme zote na kila nira. Ukiwa Bwana Yesu unaondoa, uwe pamoja naye Baba, na ukamtumia hata kwa neema. Tukuone Bwana Yesu ukitenda. Yesu nasema toni asante. Wote walioko njiani, ulinzi wako uwe pamoja na wao, wazingire na ukingo wa moto. Tuma malaika wako wa ulinzi, ni kwa ajili ya kulinda Baba, ni watu wako Bwana Yesu, wafike mahali hapa salama. Tukuone Bwana Yesu, mwisho wetu Baba ikiwa hata ni bora kuliko hata ni mwanzo. Tukuone hata ukiwa unatenda. Ninakutukuza, ninakuinua Yesu, nasema toni asante, maana ahadi yako Baba ni kweli tena amina. Tenda tenda Bwana Yesu ulichopanga Baba, uliahidi Bwana Yesu, Tenda, tenda kwa ibada hii, tenda, tenda Yesu tukuone. Baba nasema tu ni asante. Tawala, tawala Bwana Yesu. Maombi yetu Bwana Yesu yafanyike hata ni manukato mbele zako masaa kama haya, yafanyike harufu nzuri tukuone Bwana Yesu ukitenda. Ninakuinua, ninakuabudu Yesu, nasema tu ni asante. Tawala, tawala Bwana Yesu, tawala, tawala Mfalme. Nasema tu ni asante Baba. Na hata masaa kama haya tunajivalisha silaha za vita ambao ni damu ya Yesu Kristo, tukiinuka kinyume na kila ufalme, tukiinuka kinyume na kila mipango ya giza, tukiinuka kinyume na kila silaha, utawala wote wa kila aina, silaha zote zilizoundwa kinyume chetu, hata usiku wa manane. Ingia tu katika vita vya kiroho, kemea kila mipango yote ya giza, silaha zote zilizoandaliwa, silaha zote za mauti, hata vifo vya mapema, mitego yote na kila ufalme. Aliyeketi, simama kwa miguu yako, ingia tu katika vita vya kiroho. Utawala wote wa shetani na kila falme zote, kemea kila mipango yote ya kuzimu, kemea kila uharibifu wote wa kila aina, mitego yote ya kila aina, magonjwa, afya mbaya, mitego yote ya laana, uchawi, maroho machafu yanayopigana na maisha yetu, vuruga kila falme zote, kemea kila mipango yote ya giza, uharibifu wote na kila nira zote. Kemea, kemea, kemea chochote kilichoundwa kinyume na maisha yako. Wengine ni madhabahu ya ukoo, wengine ni majini, uchawi katika familia, wengine ni mauti na vifo vya mapema katika jamii zao, mauti ya mapema kwa mwezi wa 11 na Disemba. Ingia tu katika vita vya kiroho, mitego yote na nira zote, maroho ya wachawi wanaotafuta nyama ya mwili wako, madevu worshiper wanaotafuta miili yetu, wanaotafuta roho zetu. Ingia tu katika vita vya kiroho, iwe ni kwa ajali, mauti, visanga vyote vya kila aina, sumu zote za kila aina, mitego yote na kila falme. Kemea kila mipango yote ya kuzimu, kemea kila maroho machafu yanayopambana na familia yako, maroho ya kupambana hata na uzao wako, maroho yanayopambana na ndoa yako, talaka, miinuko yote ya kila aina. Wengine wanafutwa kazi, akishafutwa kazi ndoa imeisha. Miinuko yote na kila siri zote, ingia tu katika vita vya kiroho. Silaha za kuzimu zing'olewe haraka, silaha za mauti zing'olewe haraka, silaha za talaka, kukataliwa, ndoto mbaya, mitego yote ya kila aina. Kemea kila mipango yote ya kuzimu, uharibifu wote na kila utawala, kila siri zote za kila aina. Kila mmoja ingia katika vita vya kiroho. Vunja kila ngome zote za kila aina. Uchawi wa kwenu ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Maagano yote na kila utawala, chochote kibaya king'olewe, iwe ni magonjwa, uvimbe, magonjwa isiyoeleweka, maumivu ya kimapepo, visanga vyote vya kila aina, mitego yote ya wachawi kupeleka watu kwenye mapango, mitego yote ya kila aina, wachawi kupeleka nyota za watu makaburini, mitego yote ya kila aina, siri zote na kila utawala, miinuko yote na kila falme. Kemea kila mipango yote ya giza, kila madhabahu yakamatwe haraka, yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Anga hii ijae moto kona kwa kona. Maroho yaliyokamata maisha ya watu, maroho yaliyokamata afya za watu, watu kufura viungo vya mwili, wengine kufura miguu, kufura kizazi, mitego yote ya kila aina. Kemea, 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 kemea silaha zote na kila mitego yote ya kiuchawi, mitego yote ya kila aina. Ingia tu katika vita vya kiroho. Hakuna vifo vya mapema kwako, kisukari, presha, moyo kuenda mbio, hatari zote za kila aina, kisunzi ya kimapepo, ngome zote na kila utawala. Kemea kila mipango yote ya kuzimu, kemea kila falme zote za mkuu wa anga, miinuko yote na maroho yanayotawala kauma.
Maroho yanayotawala anga ya Kilifi, maroho yanayotawala anga ya Mombasa, maroho yanayotawala anga ya Voi, maroho yanayotawala anga ya Ukambani, Nairobi yote, Naivasha, Nakuru, mitego yote Kisumu, Western yote, Nyanza yote, Central yote, mitego yote na kila maroho yanayotawala anga, mitego yote ya kila aina, utawala wote wa kuzimu, kemea, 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 kemea chochote kilichoandaliwa kinyume na maisha yako, kinyume na familia yako. Wengine wanafura tumbo, wengine wanafura koo, mitego yote ya kila aina, vyakula vya kimapepo, miinuko yote na kila utawala, wengine kuchanjwa ndani ya mwili. Kemea, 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 kemea mitego yote. Wengine damu zao zinatafutwa, mitego yote na kila utawala. Wengine wanatafutwa na mauti. Ingia tu katika vita vya kiroho, kila silaha na kila utawala, radi ya moto wa damu ya Yesu ipige kila roho na kila ufalme, ipige kila madhabahu, ipige madhabahu ya talaka, talaka ya kule nyumbani. Mama hakuolewa, baba hakika hajaoa. Ingia katika vita vya kiroho. Wengine wanaishi tu na ndoa za mpango wa kando. Kemea, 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 vunja, vunja kila madhabahu, kila siri zote na kila utawala, mitego yote na kila falme, maroho yanayoandama watu, maroho yanayofuatilia maisha yako, maroho yanayotutafuta, maroho yanayotafuta hatua zetu, maroho yanayotafuta nyota zetu, maroho yanayotafuta ndoa zetu, maroho yanayotafuta watoto wetu wakiwa shuleni, mitego yote na kila nira, maroho yanayokutafuta hata ukipata kazi, ghafla kazi imeisha. Ingia kwa vita vya kiroho. Chochote kibaya king'olewe na mizizi yake, king'olewe na uhai wake. Kansa ing'olewe na uhai wake, arthritis ing'olewe na uhai wake, tumor ing'olewe na uhai wake, mauti yang'olewe na uhai wake, presha ing'olewe na uhai wake, talaka ing'olewe na uhai wake, ing'olewe na mizizi yake, ing'olewe na uhai wake, utasa ing'olewe na mizizi yake na uhai wake, ulevi ndani ya familia ing'olewe na uhai wake na mizizi yake. Chochote kibaya kipigwe haraka. Roho yoyote iliyokuandama, roho yoyote ambayo imekupiga, kuna mahali imetoka. Radi ya moto wa damu ya Yesu ivamie kila kambi, ivamie kila territory, ivamie kila madhabahu, ivamie kila utawala. Anga ya kwanza mpaka ya saba, radi ya moto wa damu ya Yesu ipige kila roho, ipige kila madhabahu, ipige kila utawala, ipige mauti ya mapema, mauti kwa ndugu zako, mauti kwa wazazi, mauti katika maisha yetu, mauti kwa watoto wetu. Radi ya moto wa damu ya Yesu ivamie kila roho mara moja. Vunja, vunja, ingia kwa vita vya kiroho. Wewe usiwe na huruma, mitego yote na kila falme. Wengine kwao wanaitwa masikini, wengine wanaitwa ombaomba, wengine ni madeni yasiyoisha, wengine ni roho ya kukataliwa, wengine chochote anachogusa kinafilisika tu. Haya madhabahu yanayokutesa yaporomoshwe haraka, yaporomoshwe haraka, yapigwe na nyundo ya damu ya Yesu, yaporomoshwe haraka, yang'olewe na chemichemi yake, yang'olewe na uhai wake. Mitego yote na kila nira, watu kukamatwa kiroho, kukamatwa katika ndoto, chochote kile wanachoweka ndani yako, hata wakati wa usiku, roho yoyote wanaisukuma kwako, roho yoyote waliokuwekea ikamatwe haraka na ing'olewe, ikamatwe haraka na ing'olewe.
Roho yoyote waliokuwekea hata kwa ndoto ikamatwe haraka. Wanaume wa kimapepo, wanawake wa kimapepo, mitego yote na kila utawala, kila roho inayo masikio ikamatwe haraka, ikuachilie. Mitego yote na kila ufalme, kemea, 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 kemea. Moto iwake mpaka kule nyumbani, moto iwake mpaka kule nyumbani, moto iwake mpaka kule unaishi, moto iwake mpaka mahali watoto wako wanasoma. Maroho yanayofanya watoto kupagawa, watoto kufitika, hata watu wazima kufitika usiku, moto iwake huko. Kila kambi ivamiwe, kila kambi ivamiwe. Moto, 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 moto! Iteketeze kila ufalme, iteketeze kila roho, iteketeze kila anga, iteketeze kila ufalme, maagano yote na kila siri, mitego yote ya kila aina. Hata kama ulioa ndoa ikaisha, uliolewa ndoa ikaisha, hayo madhabahu yanayokutawala, iwe ni kule ulikozaliwa, iwe ni kule ulikoolewa, kila madhabahu yanaporomoka, kila madhabahu yanateketea na uhai wake na chemichemi yake. Moto, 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 moto kila mahali, moto, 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 moto kila mahali, mitego yote na kila siri, moto, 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 mitego yote na kila ufalme, silaha zote na kila utawala. Kamata kila ufalme, kamata kila roho, kamata kila anga, kamata kila magonjwa, kamata roho ya mauti, ndoto za wafu, ndoto za uzinzi, ndoto za watu waliokufa, madevil worship kuwinda watu, hiyo kambi yao ivamiwe, ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Ninakamata kila anga zao, wakamatwe na upofu, wakamatwe na ulemavu, wakamatwe na uziwi. Hawatakuona, hawatanena chochote kuhusu maisha yako. Mipango yao yote ipanguliwe. Moto, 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 angani, kuzimu, baharini, hata kwenye mapango. Moto, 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 mitego yote na kila falme, madhabahu ya kila aina. Chomeka haraka shetani, una uwezo. Chomeka haraka shetani, achilia maisha yetu. Chomeka haraka shetani, achilia watoto wetu, achilia waume zetu, wake zetu, achilia vijana wetu. Moto, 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 kila bahari na kila pango likuteme. Roho ya makaburini ikamatwe haraka. Watu kufukuzwa usiku, mitego yote kuwindwa na wazimu, mitego yote ya kila aina, madhabahu yote na kila utawala. Moto, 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 ufalme wote na kila utawala, siri zote na kila miinuko yote, kinyume na ibada ya leo, ibada ya kesho, kinyume na Friday, Saturday na Sunday, wanaotuma wakiwinda ibada hii, wanaotuma wakiwinda mchungaji, wanaotuma wakiwinda jamii yake na familia yake, wanaotuma wakiwinda watendakazi, wanaotuma wakiwinda washirika, mitego yote na kila utawala, kamata kila roho, kamata kila ufalme, mitego yote na kila siri kwa ibada hii. Kusanya, kusanya, kusanya mitego yote kwa mchungaji. Kusanya, kusanya, kusanya mitego yote kutatiza imani ya watu. Kusanya, kusanya, kusanya ufalme wote na kila madhabahu, hizo siri zote na kila utawala. Kamata kila roho na siri za kuzimu, miinuko yote na kila ngome zote. Kusanya, kusanya, kusanya.
Pingamizi juu ya madhabahu, pingamizi kwa maono haya, mitego yote na kila nira, siri zote na kila utawala. Kamata kila roho, kamata kila anga, kamata kila territory, kamata kila ufalme, kamata siri za kuzimu, miinuko yote na kila madhabahu, miinuko yote na kila utawala. Kusanya, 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 kusanya kila roho na utawala wote wa kimapepo. Kusanya, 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 sika ndani ya moto Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni wewe tu mfalme, ni wewe tu Baba unaishi, ni wewe tu Yesu unatawala, ni wewe tu uko pamoja nasi, ni wewe tu mfalme kwa matendo yako makuu, ni wewe tu unayetuficha ndani ya damu yako, ni wewe tu suluhisho ya maisha yetu, ni wewe tu zawadi ya uhai katika maisha yetu, katika mioyo yetu, ni wewe tu kwa afya zetu Baba, ni wewe tu mwezi wa 11 na Disemba pamoja na Januari, Yesu unatawala. Wengine kama ingekuwa ni hesabu ya mwanadamu, hata leo tungekuwa tumesaulika, lakini hesabu yako ni tofauti na hesabu ya mwanadamu. Yesu unasema ya kwamba unatuwazia mema. Utukuzwe mfalme, tena uinuliwe kwa ajili ya neema na zawadi ya uhai uliotupa. Neema ya maabudu umeachilia katika madhabahu haya. Nguvu zako za ajabu zikadhihirike, makusudi yako kwa yale yote uliyopanga, hata ukiandaa madhabahu, ukiandaa watu wako, ukiandaa kanisa lako, ukiandaa mtumishi wako, kamtumie kwa neema na ukaweze kuwa pamoja naye. Pe kibali juu ya madhabahu haya, ulinzi wa damu yako uwe pamoja naye, ukamuhifadhi, ukamsongesha hatua kwa hatua. Yesu, tuuone mkono wako, tutakase na ukatuoshe kwa damu yako. Pale tumekukosea, tumeenda kinyume, pale ambapo tumechelewa, hata wakati wa kwanza ibada, tusamehe, tuoshe kwa damu yako, na ukatupe nafasi na fursa nyingine tena, tuzidi kukuabudu, tuzidi kukutumikia. Maisha yetu na roho zetu, uhai wetu ni kazi ya mikono yako. Wokovu tulio nao Bwana Yesu ni kazi ya mikono yako. Zaidi na zaidi ukatawale aliyefika, aliyoko njiani na wale wanaojiandaa. Itakapofika siku ya Jumapili, mwisho wa ibada hizi, heshima na utukufu ni kwako Mfalme. Nawe utazidi kuinuliwa, nasi tutazidi kunyenyekea chini ya miguu yako, ili wewe utukuzwe zaidi na zaidi. Asante Bwana Yesu, asante Mungu mwenye uwezo. Ibada ni yako, madhabahu ni yako. Yesu wangu, tenda nasi, macho yetu, masikio yetu, roho zetu, fahamu zetu ziwe tayari kupokea kutoka kwako Mfalme. Yesu, nasema tu ni asante. Asante ni kwa ajili ya umbali huu, asante ni kwa ajili ya yote. Maombi haya Yesu, mara nyingine tena tumeyachovya ndani ya damu ya Yesu Kristo na ule ulinzi wa Roho Mtakatifu. Nasi sote kanisa nzima na wote wanaokuja, wote walioko kwa Facebook na kwa YouTube, kwa runinga, kwa redio, wote mataifa ya nje, tumejichovya ndani ya damu ya Yesu Kristo. Walio kwenye vitanda, Bwana Yesu, ukawazingire na ukingo wa moto. Hakuna mauti kwao na hakuna vifo vya mapema. Yesu katawale, makuu yako unayoyatenda, heshima na utukufu zitakurudia juu mbinguni. Baba, nasema tu ni asante, asante ni kwa ajili ya yote waliosimama na wote walioko chini, wote natangaza ya kwamba wako huru na hakuna vifungo katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba, tumeamini na tumekombolewa. Amen. Naomba tupate nafasi yako ukaweze kuketi. Pata tu nafasi yako ukaweze kuketi. Wakati wetu ni mzuri, naomba tu imani yako isidhoofike. Bwana Yesu, natangaza wote walioko chini, ninatangaza ya kwamba wako huru Ninavunja kila ngome zote, madhabahu yaliyowafunga na silaha zote za kimapepo. Zika ndani ya moto Bwana Yesu ukachome. Natangaza ya kwamba wako huru na hakuna vifungo katika maisha yao. You are free in Jesus' mighty name. Amen. Wasaidie tu kuinuka wale ambao wanaweza kuinuka. Wasaidie tu. I set you free in Jesus' mighty name. I set you free. Hakuna kifungo kwa maisha yako. Pokea ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. You are free in Jesus' mighty name. Amen. Msaidie tu kuinuka, mpe nafasi aende aketi. Ninachoomba ni kwamba ukaweze kumwamini tu Mungu katika ibada hii. I set you free in Jesus' mighty name. Amen. Amka mami. Msaidie tu aende aketi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya nafasi ambayo tumekuwa nayo katika maombi, uliyehusika na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Huwa nasema kwamba si bure, kuna kitu ambacho kinaingia ndani yako. Mwingine akikuangalia atasema ya kwamba umepoteza ufahamu, lakini hakuna yeyote yule anayeweza kumpendeza Mungu na akili za ulimwengu huu. Ni lazima akili yako ipinduliwe, ifuate akili ya Mungu, ufanikiwe tu. Hakuna yeyote yule anaweza kufanikiwa kwa akili zake. Ombi la moyo wangu ni kwamba katika ibada hii, kwa yote aliyefika hapa, mtu wa Mungu usiwe na shaka na Mungu. Aliyetendea wengine jana, hata leo atatenda. Aliyotenda mwezi uliopita, mwezi wa 11 bado atatenda tu, Disemba atatenda, Januari atatenda. Uwe na imani ya kutosha katika nyumba hii. Nashukuru Mungu kwa wote ambao walihusika kwa ajili ya kutuombea kwa safari yetu kwenda Kongo. Ninaamini ya kwamba ibada tuliyokuwa nayo hapa ilikuwa ni ibada ya baraka katika maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni hapa, iwe ni kwa runinga, wote waliohusika hata kusimama nasi katika maombi na tukaenda tukatumika huko ama tukafanya huduma Kongo, Mungu wa mbinguni awabariki sana. Iwe ulihusika kwa support yako upande wa kusapoti Injili, hata kwa sacrifice yako, kwa tithe yako, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hakuna kitu ambacho tunaweza kuwalipa, lakini yule Mungu ambaye mnasimama naye wakati injili inaenda mahali, huyo Mungu awe Mungu wenu na awabariki zaidi na zaidi.